Live.
Mambo vipi wadau wa Wanawake Live na shirika letu la haki za wanawake. Huyu hapa mnayemuona ni dada yetu Vero, yule ambaye alikatwa mkono na mume wake mkoa wa Arusha. Katika kipindi hiki ambacho niko huku Kilimanjaro, niliona ni vyema niweze kumuona dada Vero, na leo nimekuja Arusha kwa ajili ya kuonana naye na kuweza kupata mawili matatu. Dada Vero, mambo vipi?
Safi sister, shikamoo.
Marhaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ndiyo, naona Mungu amekusaidia, mkono umepona.
Ndio. Naendelea vizuri, sio mbaya.
Mhm.
Hapa tumefunga clip bandage kwa ajili ya kuweza kutengeneza cone shape kwa ajili ya kufix mkono in case nikipata nitafix mkono kwa urahisi.
Aha. Vipi, hujapata bado huo mkono?
Mkono bado sijapata kwa sababu kuna wadau ambao walikuwa wamekuja pale hospitali wakaahidi, ila mpaka sasa sijapata.
Mpaka sasa hujapata kivipi? Yaani waliahidi watakupa mkono lakini mpaka sasa ni kimya.
Yeah, kuna watu walikuja wakaahidi kama watachangia mkono, watanisponsor huo mkono, ila mpaka sasa hivi sijapata kweli mrejesho kwamba nini kinaendelea, mpaka sasa hivi sijapata.
Mm. Na huo mkono ni ulishaulizia labda gharama zake ni kiasi gani?
Niliulizia, niliongea na daktari wa KCMC akaniambia kuna mkono ambao ni functional, sio kwa asilimia zote, lakini ni mkono ambao ni functional, it is movable, it's mobile, ni 2.5 ambao ni milioni 2.5.
Mhm. Okay. Kwa hiyo ukipata hiyo milioni 2.5 maanake unaweza kupata mkono ambao utakusaidia eh?
Yeah, exactly, naweza nikapata mkono ambao utanisaidia kweli.
Okay.
Ndio dada.
Na wadau waliokuahidi ndio hivyo wako kimya.
Wako kimya, hawajanipa mrejesho wala nini kweli. Yani nimesubiri sana, na kesho kutwa Januari nitakuwa niende kazini, kwa sababu juzi tu niliweza kupeleka ripoti ya kazi kwamba I can go on with my work. Kwa hiyo yes.
Mm. Kwamba sasa hivi unaweza kuendelea na kazi.
Naweza nikaendelea na kazi.
Mm.
Mungu ni mwema.
Mm.
Naweza nikaendelea na kazi. Nimeanza kujifunza kuandika kwa kushoto.
Mm. Na unaendeleaje? Umeweza kucapture hiyo
Kucapture.
mkono wa kushoto kuweza kufanya nao kazi?
Yeah, nafanya nao kazi. Hata uwanja nimepaka kwa mkono wa kushoto, nafanya mazoezi kwa kweli.
Mm.
Yeah.
Wow.
Najitahidi.
Haya, sasa kwa wale ambao wamekuona kupitia klipu hii wanataka waendelee kukusaidia, mathalani tukakuchangia ukapata huo mkono, hiyo milioni 2.5 na ukapata mkono wako, namba ambazo tunaweza kukupata nazo ni zipi?
Ndio. Ndio. 0755 21 25 06.
Mhm. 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 Hebu rudia tena.
0755 21 25 06.
Mhm. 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 Okay, huu ni mtandao gani?
Vodacom.
Mtandao wa Vodacom.
Ndio.
Ni imani yangu kwamba sisi kama wadau wa kupinga ukatili wa kijinsia kupitia majukwaa yetu ya Wanawake Live, Joyce Kiria, Superwoman na majukwaa mengine yote, YouTube ya Wanawake Live TV, ninaamini kabisa watu watakuchangia uweze kupata mkono na uweze kuendelea na maisha yako.
Ndio. Ndio. Amen. Amen dada.
Lakini vipi kuhusu kesi? Nini kinaendelea?
Kesi ilikuwa ni juzi tarehe 21 mwezi huu, ila kesi imeahirishwa mpaka tarehe 11 mwezi wa pili, na mtuhumiwa yuko nje kwa dhamana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ila yani mimi kiukweli sina amani ya kukaa nyumbani, yani naona natishiwa tu muda wote, nawaona ndugu zake wanazunguka huko nyumbani. Yani hadi yani jana, yani kama siku ya jana hivi, yani nimeambiwa na mama yetu mdogo pale nyumbani kwamba alikuja kijana ambao ni juzi tena alikuja ambao sasa ni ndugu zake.
Mm.
Wakawa mtoto anamfuata kwa nyuma, mtoto anaulizwa nini, akasema yule ameniambia twende. Sasa you can imagine, yani nashindwa kuishi yani ile kwa amani mtu ya unajua kabisa huyu mtu yani ndugu zake hapa, yani they are roaming around, alafu tupo karibu, ni kijiji kimoja, yani sio kwamba ni distance kubwa useme kwamba inakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa hivyo, nakuwa na hofu sana, nashindwa hadi kukaa nyumbani kiukweli.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa naomba serikali tu anisaidie kweli, kwa sababu yani mimi huyu mtu namjua vizuri sana, yani namjua vizuri sana.
Kwa hiyo ukae nyumbani?
Mimi sina amani ya kukaa nyumbani kwetu kabisa. Mimi nawaacha watoto, naacha watoto naenda kutafuta pa kukaa kwingine ambapo naweza nikalala kwa amani, lakini pale siwezi kukaa kwa amani kwa sababu yani ni vile yani mtu unajua mtu anakutishia ile maisha, mtu anaanza kukuulizia yuko wapi mke wangu, yuko wapi watoto wangu, so what anavyoniulizia jamani, unaelewa eh?
Yaani mtu anakuulizia, yani ukisikia hata mtu amekuulizia na amekufanyia kitendo kama kukata mkono vile, yani sasa hivi mimi hapa siwezi kufanya chochote hata kumfulia mtoto wangu. Afu unajua huyo mtu anakuulizia, yani anakuulizia ili aje ajue ulipo ili aje kumalizia, si ndio? Yani kwa hiyo kweli mimi ninachoomba tu serikali wanisaidie, yani mimi kiukweli naomba tu serikali wanisaidie kwa sababu sijui hata kwamba nitafanya nini, lakini naomba tu serikali kwa sababu najua serikali yangu hii ni sikivu sana, yani najua kwamba ni wachapakazi, najua kabisa kwamba yani watatenda haki, yani ninaamini katika hilo kwa sababu yeah, naamini katika hilo. Naombeni tu yani kwa sababu da huyo mtu mpaka mwezi wa pili hivyo, yani da hapana. Mimi
Ukuongea na shirika lile ambalo lilikuwa linakusimamia kisheria?
lile shirika jamani, yani ni lile shirika la haki za kibinadamu, na wenyewe walikuwa wamesema kwamba wananisaidia msaada wa kisheria, lakini sasa yani ni watu ambao they are not responsible at all, kwa sababu unaweza ukashangaa sometimes yani wanakuuliza wewe kuhusiana na mtumiwa as if yani wao ndio unajua kuliko wao, na wakati wao ndio walisema kwamba wataenda kusaidia. Hata siku za kesi unakuta hawapo mahakamani. You can imagine, chochote kinaweza kutokea, hata the time being ambao mtumiwa alipewa dhamana. You can imagine wananipigia mimi kuniuliza, hey, ni nani tunaomba utuambie mtumiwa kweli amepewa dhamana. You can imagine wananiuliza mimi badala mimi ndo niwaulize wao. Kwa nini nimeshindwa kuelewa kwamba sasa wananisaidiaje yani na wamefuatiliaje, waone hichi kitu kinaendaje. Mimi hapa sijai kuulizwa chochote, sijui hata hiyo dhamana imekuwaje. Yani ni all over the sudden ninashangaa ndugu zangu wameenda kwenye kesi, mtu ni siku ya kesi iliyotajwa siku hiyo tarehe 16, fika hapo mtumiwa yupo wala wazazi wake hawapo. Kesi, yani dhamana imetolewa, yani kile kimya kimya, hamna mtu aliyekuwa anajua. Nimetamaki tu watu wanaanza kunipigia simu, oh, tumemuona mtaani, tumemuona mtaani, you just be careful kwa sababu tumemuona, tumemuona. Yani simu zikawa ni zina, yani nikaa naogopa kweli, yani kila mtu anaogopa, yani hata mtaani watu wanashangaa, yani wako wametamaki sana kwamba hichi kitu kimekuwaje, yani watu wanamshangaa, yupo mtaani, yuko very comfortable. Sawa. Kiukweli yani hichi kitu kama mimi, yani watu kwanza watu wananiambia mimi ndo nimemtoa kwa sababu watu hawaamini kama yeye mtu ametokaje hivi haraka hivi. Yani watu wako bado yani jeraha ni bichi, kila siku mimi naenda hospitalini kwa ajili ya kuattend katika physiotherapy pamoja na kliniki ya mifupa. Kila mara naenda, yani per week naenda kama mara 3.
Okay, dada Vero, labda kwa kumalizia, kwa Mtanzania na wasio wa Tanzania, watu ambao wanakuangalia kupitia hizi platform zetu, una neno gani la kuwaambia?
Ndio. Yani kiukweli mimi nawashukuru sana Watanzania. Kipindi kile Dajoyce mlivyokuja pale hospitalini, mliposti namba, mliweka namba zangu, mlivyokuwa mnanioji, kweli watu walinitumia. Yani mimi nashukuru sana, yani kwa sababu hata mtu akikutumia 500 yani huwezi jua kwamba amejibanaje na hanifahamu. Namshukuru sana, yani nawashukuruni mno, maana nilipata hela iliyonisaidia nikajikimu kipindi hicho cha matatizo yalikuwa mazito sana kwenye matibabu. Kweli nawashukuru sana, Mungu awabariki mno. Ila kwa sasa hivi kweli ninaomba Tanzania mnisaidie tu kwa msaada wa mkono ili niweze kuendelea comfortably kufanya kazi, kwa sababu Januari naenda kazini, natakiwa niende kazini, na wale wadau ambao walikuja wengi tu walikuja kipindi kile nilikuwa hospitalini, yani wakaniahidi sana, lakini respond hamna respond kiukweli kwa habari ya mkono mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nawaombeni tu mnisaidie wapendwa wangu, kama mlivyonisaidia mwanzo. Najua mpaka sasa hivi mnaniona ninavyoongea hivi, mnaniona at least yani nimeshakuwa sasa, maumivu yamepungua, nipo tofauti na kipindi kile, na ni kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana. Naamini tu kwamba hamtaniacha niendelee kusononeka, mtanisaidia ili niwe comfortable, kwa sababu hata sasa hivi yani nikisema niende mahali, yani siko comfortable kwa ajili tu ya mkono wangu hivi. Unajikuta labda unavaa sweta kipindi joto ipo, labda unajifunika mama saishuka ile, ili mradi tu kwamba yani usijidisplay watu wakakushangaa barabarani hivyo, kwa sababu unakuta kama mimi watu wengi walishakuwa wamenijua sana kupitia mitandao. Kwa hiyo hivyo jamani, naombeni tu mnisaidie wapendwa wangu wa Tanzania, maana najua Watanzania tunapendana sana. Mungu awabariki sana.
Amina. Kwa hiyo huwa unaficha mkono wako.
Naficha dada, yani hata sasa hivi yani hivi unaniona nili joto.
Nimeona umekuja na sweta.
Nipo na sweta, nipo na sweta kubwa kwa sababu siwezi, yani sipo comfortable sister kutembea kabisa, siwezi kwa sababu unajua yani everybody hata kama nikijifunikaga hivi au hata ili sweta, yani natafuta ni sweta ambalo lina mfuko nidumbukize mkono wangu hivi hivyo hivyo, baadaye yani ikifika jioni mkono unauma kwa sababu unakuta kwamba umeilazimisha.
Yeah. Wewe sweta ni kwa ajili ya kuficha. Mm. Unauficha maskini.
Unauficha, unalazimisha. Kwa hiyo yani unakuta hauko comfortable kwenda mahali kabisa kwa ajili hiyo. Hata mimi sasa hivi yani siendi popote, sijui ma function, sijui wapi siendi mimi. Hata sherehe siendi kabisa. Sababu unashangaa watu wanakushangaa. Lakini kwa mfano ningekuwa na mkono, nashona tu nguo yangu ya mkono mrefu au hata t-shirt ya mkono mrefu naenda comfortably. Lakini kwa sasa hivi, oh, watu wananishangaa sana, siwezi.
Mm. Mm.
Yaani unakuta niko kwenye jua kali, yani nimejivalisha lisweta ile mradi tu.
Unaficha tu mkono maskini. Basi Mungu akusaidie.
Amina sister.
Naamini sisi wa Tanzania kama ulivyosema tunapendana, tuna upendo na hasa kwenye majanga kama hivi tunasaidiana.
Ndio.
Mi naamini kwa kweli tutakusaidia kwa pamoja kama ulivyosema, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 10,000, mwenye laki, mwenye chochote kile mtu anachojisikia kubarikiwa kutoa sadaka, naamini kabisa.
Amen. Amen. Kweli. Yani. Na Mungu atawakumbuka mno, atakumbuka sadaka zenu, maana Biblia inasema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Mm.
Najua hiyo dhabihu itapiga tu kelele mbele za Mungu, maana mmemsaidia mtu ambao ni right person. Mimi ni yatima alafu ni mhitaji. Kwa hiyo yani uhakika sadaka yako haijaenda, yani haijaenda astray, imekaa sehemu sawa. Kwa hiyo Mungu atawabariki sana sana.
Sasa haya.
Asanteni sana dada.
Haya, wadau jamani, huyo ndo dada yetu Vero ambaye kwa kweli hata mimi nilikuwa nasukumwa kwamba nilivyokuja hivi, japo nimekuja kuhesabiwa kwenye sikukuu, lakini nikasema no, siwezi kurudi Dar es Salaam kabla sijamuona. Basi naamini tutaweza kumsaidia kadiri Mungu atakavyotugusa, lakini kikubwa zaidi kupitia mkasa wa Vero, tupinge ukatili wa kijinsia, haukubaliki katika jamii. Wote tupinge ukatili wa kijinsia. Mabadiliko yanaanza na mimi na wewe na yule.
WanawakeLive.